Lakini kuinua mkono, ndugu zangu, ina zamani na makani. Kuna sehemu mbili mtu anaposoma dua aruhusiwi kuinua mkono. Ya kwanza ni khatibu anapokuwa juu ya mimbar siku ya Ijumaa, ile mwisho ya khutba yake yeye mwenyewe hainui mkono hivi, wala wale waliokuwa wanamsikiza kwenye khutba wao vile vile hawainui mkono. Kila mtu anaitikia dua na huku amekaa alivyokaa, kama mlivyokaa nyinyi hapa. Huyu khatibu mwenyewe anaruhusiwa kuonesha kidole cha shahada, Allahumma izza alislam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrik, na nyinyi mnaitikia amin kama mlivyokaa hivyo. Yeye mwenyewe hainui mkono wala nyinyi hamuinui mkono katika khutba ya Ijumaa. Lakini leo malasaf Waislamu wengi khatibu yuko juu ya mimbari, imam mwenyewe huyo khatibu anainua mkono na maamuma wote pia wanainua mkono. Ni khilaf na sunna, ni khilaf na sunna hiyo, si mahali pake hapa. Tunakuambia si mahali pake, sehemu nyingine inua, lakini si hapa. Ya pili ni baada ya swala ya faradhi. Baada ya swala ya faradhi imeshatolewa salamu hapa, usiinue tena mkono pale kuomba dua. Dua zote unazileta na nyiradi zote unazileta mkono wako ukiwa chini. Allahumma innaka anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kila mtu kivyake. Allahumma la mani'a lima a'tait wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadait wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Yote hizi unazileta na mkono wako huko chini. Unapomwona mtu leo anainua mkono wake hivi ha? Wakati baada ya swala ya faradhi, pata kujua huyu bwana hajajua sunna ni kitu gani. Umeshamaliza kuswali sunna ya baadia, sasa unataka kuomba dua, inua mkono pale ni sawa. Lakini baada ya swala ya faradhi mubasharatan, kila mtu analeta dua yake huku ameweka mkono chini, huku ameweka mkono chini. Naam. Sunna ya baadia al-asri, ndugu, asli ni kwamba hakuna baadia ya swala katika swala ya alasiri, kama vile hakuna baadia ya salati al-fajri. Hizi ni swala mbili.